Bwana, mambo vipi mzee?
Safi, tunamshukuru Mungu alhamdulillah. Leo nina furaha nzuri sana ndugu yangu. Simba yangu tumekwenda ugenini, tumecheza mikoani mechi mbili, tumechukua pointi 6 na magoli 5. Timu yangu haijaruhusu goli. Kwa hiyo furaha yangu naiona Simba ile ambayo ninayohitaji mimi sasa inaelekea, kwa sababu ilikuwa ni Simba ambayo kipindi cha nyuma kila mechi huwa tunaruhusu goli. Ilikuwa ina nyuma tunashinda lakini tunaruhusu goli. Hapa karibuni tulicheza mechi 7 lakini tumeshinda, lakini kila mechi ilikuwa tunaruhusu goli. Leo tumecheza mechi mkoani katika viwanja ambavyo kama cha leo sio bora sana, nyasi ni nyingi, lakini tumeweza kupata magoli 4 na kuweza kutengeneza clean sheet. Kwa hiyo ni jambo ambalo leo nina furaha sana ndugu yangu.
Yes, miongoni mwa mashabiki wa Simba wanasema kwamba bendera chuma, mlingoti chuma, unatoa chuma unaweka chuma. Leo Aishi Salum Manula yuko benchi na Ayoub Lakred akianza, lakini pia akifanikiwa kuondoka na clean sheet. Hii inaashiria nini kwenye kikosi cha Simba?
Huku ndo kuleta makocha wakubwa kama hawa. Unajua sijawahi kumuona katika kalba yangu kumuona Manula anakaa benchi ambayo yuko fiti alafu kuna goalkeeper anaanza. Lakini nimemuona Benchika kila mechi anampa namba goalkeeper mwingine. Hata kule Mapinduzi umeona kila mechi alikuwa anakaa goalkeeper. Tumeona kwenye FA hapa tumecheza na FA na Tembo. Golini alikaa Hussein Abeli, lakini benchi akakaa wa Feruzi. Lakini tumeona mechi ya kule wapi na wale Mashujaa tumemwona golini kakaa Aishi Manula, lakini leo nimemuona golini kakaa Ayubu. Kwa hiyo unaona Benchika anaenda kuwapa kila mchezaji namba na kuweza kuonyesha kiwango chake. Lakini sio hivyo tu, yani ni timu ambayo haiwezi kuisoma, kwa sababu hata mimi leo baada ya kukiona kikosi kimepangwa na Benchika nikaona hichi kikosi mbona tofauti, kwa sababu huwezi kumuona Hussein Kazi alipopiga kazi ile kule, umeona leo unamwona yuko bench. Umeona ni jambo ambalo hata mashabiki wa Simba hawakuweza kuamini kama leo Kennedy Juma anaweza akaanza, lakini huyu ndio kocha ambaye Benchika na vijana wake wamewatengeneza, na hii ndio Simba ambayo iko level moja. Yani hata ukimwona leo Chama ndio kabla hajaja Benchika alikuwa anaanza na kuweza kumaliza, lakini baada ya kuja Benchika mfumo wake Chama uliweza kumkataa kidogo, lakini unamuona mechi ya juzi kaonyesha kitu, leo ameanza na amemaliza. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwanza kwa kocha wangu Benchika na vijana wake ambao anawapa rotation ya kucheza. Kila mchezaji aonyeshe kiwango ili siku ya mwisho hata kama mchezaji unamkata, hata mashabiki sisi tunakuwa tunafurahi. Leo umemuona Pa Omar Jobe ameanza kucheza namba 9 ambayo si namba yake official. Namba ya Pa Omar Jobe alikuwa anacheza Fredi, lakini amecheza dakika 45 na ameweza kutoa goli.
Nikukumbushe kidogo hapo, Pa Omar Jobe, mashine ya kuzungumza Ahmed Ally anawekaga kwamba magoli mengi, umesahau hilo.
Hii ni mashine ya magoli mengi, lakini pia Pa Omar Jobe ni mchezaji ambaye sisi wenyewe mashabiki wa Simba tulimjua mwanzo, yani kwa kiwango chake, lakini Pa Omar Jobe wakati anajitambulisha Simba, yeye hamu yake kwenda kucheza timu ya taifa, akasema lazima ushinde magoli mengi katika timu kubwa kama hizi ili uitwe timu ya taifa. Akamtolea mfano mpaka Pape Ousmane Sakho aliweza kushinda na akaitwa timu ya taifa. Kwa hiyo ukiangalia leo Pa Omar Jobe ameanza na ametuonyesha kiwango kizuri na goli lake ameshinda goli safi kabisa. Lakini katika goli bora ambalo mimi sidhani kama linaweza kufungwa leo ni huyu Fredi Kouablan.
Kweli?
Yani ni mtu ambaye watu wote tulipoangalia ule mpira alivyopiga, yani mimi niliamini anaweza akatoa pasi, hata golikipa aliamini ule mpira unapigwa V, lakini aliupiga kama kupasia pasi, lakini golikipa alikwenda hivi na mpira ukaingia hivi. Kwa hiyo ni goli ambalo la kiufundi. Yule Fredi ni mchezaji ambaye sasa tunamuona kama Meddie Kagere. Yaani uchezaji wake anatambaa katika eneo la 18, yani ana kalba ya namba 9. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wetu wa Simba pamoja na benchi la ufundi mara hii wametuletea wachezaji ambao sio wa kuwajaribu kama wenzetu, ni wachezaji ambao moto. Hata walipoanza tu mechi ya FA
Jaribu wachezaji akina nani?
kwani wajui jirani zetu hapo wamepigwa na maisha, wanahamia Jangwani, wamehama katika ofisi bora, wanahamia Jangwani.
Yako yupi?
Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao sio wa kujaribu. Yaani unajua Simba tunaenda kucheza michuano ya klabu bingwa, lakini sio michuano ya klabu bingwa tu. Lengo letu sisi mara hii tuchukue ubingwa wa klabu bingwa ili tukacheze. Tuna ndoto ya kwenda kucheza kombe la dunia la vilabu, na hii ni ndoto ambayo kila mwanachama pamoja na rais wetu Mo ameiweka mbele, kuchukua ubingwa wa klabu bingwa pamoja na kwenda kucheza vilabu Vya duniani. Kwa hiyo mimi naamini kwa kikosi tulichosajiliwa msimu huu, wachezaji 6, watatu wa ndani na watatu wa kigeni. Unamwona Bakar Sarr leo nimemhesabia amepiga pasi 49, pasi moja amekosea. Mechi ilomalizika na Mashujaa kapiga pasi 50, pasi moja ndio iliyopotea. Ukiangalia Bakar Sarr ni mchezaji ambaye unamuona kama yule Kotei wa kikosi kile. James Kotei. Kwa hiyo ukimwangalia Bakar Sarr bado hajacheza na mchezaji ambaye tulimchukua hapo uwanja wa ndege hapo.
Namba 6 hiyo.
Namba 6 anacheza namba 8 na kupiga pasi zile ndefu. Kwa hiyo ukimwangalia akija akicheza namba 6 ambayo tulioiba hapo uwanja wa ndege, nyuma yake kuna Bakar Sarr. Yani unakuja kuiona Simba ambayo kila mshabiki anatamani. Kwa hiyo mimi naamini Simba hii ndiyo itaenda kutupeleka fainali ya klabu bingwa. Lakini pia tunampa salamu, umeona Inonga, yani huko anafurahi na sisi huko tunafurahi. Pengo lake alipo tumelidhibiti vizuri. Yani hii ndio Simba. Yani haiwezekani mchezaji mmoja na majukumu ya taifa na alafu timu inafanya vibaya. Unaiangalia Yanga, amekosekana Diarra, unaona ushindi wake kule. Amefungwa goli moja na Kagera, nani busara za refari amelikataa, lakini ile ni goli. Lakini jana umeona imekamatwa Yanga mpaka dakika za mwisho, umeona inafanya mistake beki, wanapata goli. Kwa maana hiyo mimi naamini Simba hii sasa kila mshabiki wa Simba atatamani kwenda kuiona tarehe 9. Hizi ni salamu za tarehe 9. Mechi 3 magoli 9, hatujaruhusu goli. Tumewafunga Tembo goli 4, tukaja tukafunga Mashujaa goli 1, na leo tumeshinda magoli 4. Jumla ni magoli 9 wahesabu ndani ya mechi 3 na Simba haijaruhusu goli. Kwa maana hiyo hii ni salamu ya Azam, na uwanja tumewapeleka Mwanza ili kwenda kuchukua pointi 3. Tunaamini tukimaliza michezo yetu tunayemkimbiza saizi bado pointi 2. Yaani tukikaa sawa level na michezo yetu, yeye ana michezo mingi. Simba mpaka saizi anacheza michezo 12, yeye kacheza michezo 13. Tukicheza mchezo wetu wa tarehe 9, ina maana yeye ana michezo 13 na sisi michezo 13. Atatuzidi pointi 2. Tunaenda kuchukua pointi zake wapi? Mbeya na Prison. Ina maana mechi ya 15 Yanga anaenda Prison. Hiyo lazima Yanga anaenda kufa Mbeya. Ina maana akipigwa hiyo, mimi naambia wana Simba na hii warekodi ndani ya raundi ya kwanza Simba inaenda kurudi kileleni. Tulikuwa tumekaa kileleni tukaja tukateleza katikati. Raundi ya 10, hii raundi ya 15, mechi ya 15 Simba inaenda kurudi kileleni na tukiongoza katika raundi ya kwanza kwa pointi 1 kwa mahesabu ambayo leo nimepiga. Leo niliwaambia Simba leo kwa nilivyoiona tunaenda kushinda magoli zaidi ya 3, na nilichokitabiri hata hapa niliwaambia wana Karume, kama Simba haikushinda magoli 3 na wanunulia birika 10 za kahawa. Kwa hiyo kila mshabiki wa Yanga wa Simba wameamini kauli yangu, kwa sababu huwezi kuwa na Fredi, huwezi kuwa na Pao Marijobe, Chama, umeona, una Bakar Sarr, una Saido, una mtu kule nyuma anaitwa Shamalon Fondo ambaye Eto'o mpaka leo anajuta kwa nini hajamuita timu ya taifa. Yaani ameposti kabisa, huyu mtu ilikuwa lazima kocha amuite timu ya taifa. Kwa hiyo nafasi yake kikosi chochote kitakapoitwa mara hii timu ya taifa ya Kameruni, huyu mwamba anaitwa katika timu ya taifa. Lakini tuna goalkeeper umeona wa AFCON, lakini pia tuna goalkeeper bora Morocco. Nimesikia naambia viongozi wangu, huyu goalkeeper muache. Wydad washaleta fungu wanamtaka. Umeona, wanataka tubadilishane na mchezaji wao. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini viongozi wa Simba wako imara, hii timu tusiuze mchezaji. Back nani Inonga sidhani kama tutakuwa naye kwa sababu hela ni nyingi sana. Maana kuna vilabu vikubwa, wengine wametoa B12, wengine wametoa B8, wengine B9. Kwa maana hiyo ukimwangalia, sisi hatusajili mabeki wa chani, sisi tunasajili mabeki wa AFCON. Umeona, kuna timu inasajili mabeki wa chani, lakini sisi tunasajili mabeki wa AFCON. Wewe umemwona leo Kapombe? Yaani Kapombe umeona, yaani juzi mpaka kocha ananyanyuka kwenye deli, wanagongeana na mikono na Kapombe. Lile ndio beki la AFCON. Kwa hiyo kule Ivory Coast tumemwacha beki wetu Inonga. Na panapo majaliwa yule Inonga arudi mpaka finali achukua avae medali kule kule. Na akivaa medali hatunarudi nayo, si tunaenda kucheza na ASEC.
Kuja kuduru Msimbazi hapa.
Tunaenda si finali tunaenda kuiangalia. Tunawaambia tukimaliza mechi zetu na Azam, tunaenda zetu kuangalia finali. Tunawasubiri ASEC, tunawapiga kule kule, tunaongoza kundi.
Kwa sababu tuna uwezo wa kufikisha pointi 11 katika kundi letu. Timu ambayo ina uwezo wa kufikisha pointi 11 ni Simba peke yake pamoja na nani na ASEC. Ina maana sisi mechi yetu na ASEC tukiwapiga, ina maana sisi tunafikisha pointi 8. ASEC anabaki na pointi zake 10. Anaenda kumaliza na Wydad. Mimi naamini Wydad kule anaenda kumpiga ASEC. Sisi tunacheza na Jwaneng Galaxy. Tukishinda tuna 11, tunaongoza kundi. Tukishaongoza kundi, robo finali tunaanzia ugenini. Tukimaliza ugenini tunakuja hapa tunaenda nusu finali. Kwa hiyo ukimwangalia Inonga yuko Ivory Coast. Katika viwanja vyote ambavyo tutaenda kucheza na ASEC, Inonga anavijua. Kwa hiyo kule tuna mashabiki wetu tumewaacha. Kwa hiyo mimi naamini haya ni matayarisho. Hizi salamu tulizowapiga Mashujaa, tulizowapiga leo Tabora, tulizowapiga wale nani Tembo, baadaye Azam. Tumeanza na 4 tukaja na 1 tunakwenda na 4. Umeona sisi huwa tunawapa dozi kutokana na kiwango cha mgonjwa. Kwa sababu tuna uwezo wa kupiga 5, lakini leo ukifunga 5 utasikia wametuiga. Wakati hizi 5-5 kwa tunapiga sisi. Sasa leo jamaa zetu wameanza 5 mpaka kwenda goli 1 la jioni. Ule uwanja sio wameita max wa 5. Sasa 5-5 wanakuja 1. Ukimaliza 1 draw, ukimaliza draw unaenda kufungwa. Mimi naamini msimu huu ile ndio bingwa wa Tanzania. Yule ndio bingwa wa FA.
Ipi hiyo?
Simba, wewe huwezi kucheza mpira ule alafu usichukue kombe. Tuna ngao ya jamii tumechukua kwao. Haki ya Mungu tunaenda kuchukua FA. Haki ya Mungu tunaenda kuchukua ligi. Tunaenda kurudisha ubora wetu. Huwezi kuwa na benchi ghali. Benchi lile ndani ya mwaka mmoja tunatumia bilioni 4.8 kuwalipa wale, si mchezo. Ukimwona pale Benchika, nyuma yake kuna makocha 15, yeye wa 16. Sasa katika klabu vote hapa Afrika Mashariki, benchi lenye watu wengi ndio lile. Gharama anayotumia lile benchi ni bilioni 4.8 kwa mwaka. Sasa leo katika huwezi kuwa na Benchika kocha namba 3 kwa ubora Afrika, chukua FA usifike nusu finali. Mimi naamini kwa timu hii sio nusu finali, kwa sababu ukiangalia Wydad ametoka, ukiangalia kiwango cha Al Ahly, ukiangalia kiwango cha Mamelodi, Simba anaenda kufika finali na kuchukua kombe, na panapo majaliwa tunaenda kucheza kombe la dunia la vilabu. Yaani hapo
Bana mzee wa takwimu, naomba kwanza tuishie hapo. Kwa kumalizia, Chama mitano tena.
Chama ameongeza mkataba wa miaka 5. Huyu ni mchezaji ambaye mwenye staili ya pekee.
Mimi sijasema ameongeza mkataba, apewe mitano tena kwa kile ambacho amekionyesha ama
Mimi najua kashaongeza, ona ni feature tu, lakini mimi najua kashaongeza. So apewe, yule kashaongeza. Unaona kiwango alichokionyesha kile.
bana, nikushukuru sana mzee.
Na Chama ni mchezaji pekee hapa Tanzania. Dirisha likifunguliwa ni mchezaji wa Yanga, ila likifungwa anarudi Simba.
Bana, shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Simba Fans TV, huyu ni mzee wa takwimu kutoka hapa Ilala jijini Dar es Salaam.
Chebe online.
Amezungumza mengi kweli kweli na amenikumbusha Uchebe Online. Hachoki kuzungumza huyu. Unajua tena watu wa pwani walivyo. Official Kojani Finest Abdallah Abdallah, nilikuwa hapa na Shebi Digital kukupa kile ambacho mashabiki wa Simba Sports Club wanacho. Tukutane muda na wakati mwingineo. Bye bye.